Karibu kwenye kipindi chako Calatoria upate simulizi mbalimbali kuhusu historia, malikale, tamaduni mbalimbali, vivutio vya utalii, hata pilikapilika za maisha kila siku. Calatoria ni neno la Kirumi likimaanisha safari. Kipindi hiki kinakujia kwako kila siku ya Ijumaa na UoI TV, chaneli ambayo inamilikiwa na Chuo Kikuu cha Iringa, idara ya uandishi wa habari.
Aliyesema tembea ujionee hakukosea, maana kuna mengi ya kuona na ya kujifunza katika ulimwengu uliojaa mambo ya kushangaza na yatakayokuacha mdomo wazi. Dunia imejaa mambo kede kede yaliyojificha na ambayo yapo wazi, mazuri na yenye kuvutia. Yanahitaji uwezo wa kutembea na kusafiri kuyafikia mambo hayo, na hii ndiyo maana ya Calatoria. Safari yetu huanzia hapa studio za UoI TV zilizopo hapa Chuo Kikuu cha Iringa, huku miguu yetu ikiwa miepesi na kuongozwa na akili. Isitoshe tu hivyo, bali safari hii inatuhitaji pia kutumia chombo cha usafiri almaarufu bajaji, hivyo kutuwezesha kutembea kwenye milima na mabonde, barabara za vumbi na barabara za lami. Hii yote ni kuipa nafasi fahari ya macho kuona vile ambavyo havionekani mara kwa mara kwenye upeo wa macho yetu. Inatuchukua takriban dakika 15 kufika katika njia inayochipuka kutoka barabara kuu ya Dodoma mpaka Iringa na kuelekea sehemu ambapo kuna kivutio adhimu cha ZIPLINE. Licha ya changamoto ya barabara kuwa na mashimo na ukosefu wa alama ya wapi tunaelekea, haikutufanya tushindwe kufika katika kivutio hiki cha ZIPLINE, huku tukipitia katika misitu yenye uoto mzuri wa asili. Kivutio hiki cha bembea kinachohusisha kubembea kutoka mlima mmoja kuelekea mlima mwingine kimekuwa ni kivutio ambacho kimevutia watu wengi sana. Lakini undani na mengi yanayohusu kivutio hiki, tulipata wasaa wa kufanya mazungumzo na mtaalamu ambaye pia ni mmiliki wa eneo hili.
Na tumefanikiwa kukutana na mwenyeji wa eneo hili la ZIPLINE. Atajitambulisha, anaitwa nani?
Ya, jina langu ninaitwa Eben Madembo, mkazi wa Iringa, mkazi wa eneo la Kihesa Kilolo.
Kwa mtu ambaye hafahamu kuhusiana na hii ZIPLINE, anatamani kujua nini maana ya ZIPLINE.
ZIPLINE ni kivutio cha utalii ambacho kinatumika aidha kuona vitu vilivyoko chini. Kwa mfano kama hapa kungekuwa na wanyama, tungekuwa tunaona tembo chini au simba chini, afu unapita juu yake kwenye waya.
Na uliwaza nini mpaka kuanzisha hii ZIPLINE katika
Ni changamoto tu za kawaida za maisha ndizo zinazotupa akili ya ziada ya kufikiri namna gani tunaweza tukaishi kwenye maisha ya nyakati tunazoenda nazo, hasa nikikumbuka kwamba eneo hili ni eneo la kiutalii. Kihesa Kilolo, kwa wale ambao mfahamu, mwaka 2017 16 Mheshimiwa Rais wa sasa Samia Suluhu Hassan alikuja hapa akiwa makamu wa rais kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa eneo la utalii nyanda za juu kusini, na hiyo ilinifanya mimi nifikirie mara mbili kwamba hata baada ya kuwa umeshaanza hivyo vivutio vya utalii nyanda za juu kusini, sisi wenyeji wa eneo hili ni kitu gani tutakachokifanya ili kuendeleza kukuza utalii kwenye eneo letu la nyanda za juu kusini.
na kwa nini uchague sehemu hii na sio sehemu nyingine?
Siku zote kila mmoja anatumia eneo lake ambalo analo. Fursa inatumika kwenye eneo lako ambalo unalo. Hili eneo mimi kuna sehemu ni eneo langu, kwa hiyo nilifikiri badala ya kuliweka liwe linakaa tu linaendelea kukuza hivi au nifyeke hii miti nitumie kwa ajili ya kilimo, nimeona sehemu nzuri zaidi naweza nikafanya utalii wa aina hii hapa.
Changamoto gani unazokutana nazo katika kuwavusha watu kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine?
Kuna changamoto za kawaida hasa kwa maana ya gharama ya hizi ZIPLINE. Kiuhalisia ni gharama kweli, na tumezoea kwamba zinafanyika nje, kwa sababu huu waya unaoona Mita moja inauzwa shilingi 15,000. Hapa kuna mita 300. Ni gharama kwa kweli. Lakini changamoto nyingine ni ile ya kuwatoa watu kwenye point A kuwaleta point B. Bado ninafikiri kwamba nifanye kitu gani ambacho kinaweza kikawatoa watu kule point A kuwaleta point B, na unapofikiri hivyo tayari unafikiria habari ya gharama. Nina waya huu na waya mwingine ule pale chini ambao mmeuona. Ninatamani sana kwamba ningeufunga huu ili hii gari tuliyoikalia angalau iwe na uwezo wa kwenda kuchukua watu pale na kuwarudisha hapa. Lakini bado ni mawazo. Pointi ya kwanza nimeshafanya majaribio. Nimejaribu kama unavyoona hapa nyuma yangu kuna hii kamba. Ni kamba ngumu na imara kwa ajili ya kuweza kuvuta kuleta hapa, lakini inahitaji gharama. Hakuna kitu chochote kinachofanyika bila gharama. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo ninayo kwenye eneo hili.
Na kwa mtu ambaye afahamu kuhusiana na hii zipline, ni gharama gani ambazo zinakuwa zina kosti ili mtu asafiri kutoka point A kwenda point B?
Nimeweka gharama za kawaida kabisa ili angalau nisiwatupe wenyeji wangu, hasa wenyeji wa Iringa na wapenda wa Kihesa Kilolo. Niliweka shilingi 2,500 ili angalau iweze kukava vyote vinavyopatikana hapa, kwa maana ukija hapa unaweza ukazipu hapa mara moja ukawa umeenjoy. Lakini pia nikafikiria habari ya watoto, kwa sababu hii inachukua watoto kuanzia miaka 9, watoto wa shule ya msingi, sekondari, vyuo, wazazi, watu wote wenye umri wowote hapa inachukua, isipokuwa niliwekewa kigezo kwamba kwa sababu ya usalama, mtu aliyefanyiwa operation ndani ya miezi 6 hatakiwi kupita hapa.
Na kama tunavyoona kikawaida, hili eneo ni la hatari kuvuka mtu kutoka point B kwenda point A. Na labda mfano imetokea tangu umeanza kufanya kazi hii, hamna mtu ambaye alishawahi kupata labda tatizo, labda amevuka amefika katikati kamba ikaleta shida kidogo, au mtu kuwahi kuanguka?
Tangu nimefunga hapa sijawahi kuona mtu akiondoka aidha amejikwaa ukucha au amejikwaruza sehemu yote akatoka na tone la damu. Kwa maana hiyo ninaamini hii ni salama kwa sababu ya shughuli nilizokuwa nikizifanya. Mimi nimefanya transmission line, nimepita kwenye kamba hivi, nimeona watu wakipita wazito kwa ajili ya kufunga lugs, kufunga yale mapulizo. Kama mtu ameenda nduli pale uwanja wa ndege, yamefungwa maputo fulani yako kule juu, yale hayajafungwa nyaya zikiwa chini, yamefungwa watu wakiwa wanapita mle na kufunga. Sijawahi kuona shida yoyote inayotokea kwenye hii kitu.
Na labda ikitokea hatari, labda kuna labda kitu chochote kinaweza kusaidia, labda mtu amevuka ndo hivyo, labda siku za mbeleni ikatokea hivyo, labda kamba ikapata shida kidogo.
Hii kamba kama unakumbuka kule mwanzo nimefanya jaribu kuonyesha maonyesho. Kamba hii ina hizi pati ziko 7. Hizi kamba kubwa zilizokunjwa hapo ziko 7. Lakini ndani ya zile pati 7 kuna nyaya ndogo ndogo, kila moja ina 32. Na ile moja nikikupa wewe uikate inaweza kuchukua muda mrefu sana. Moja kale kanyuzi kamoja. Hizi nyuzi zimekuwa galvanized. Nikisema hivi sijui inamaanisha nini? Zimenyweshwa, ni ngumu kweli kweli. Hata ukija na X hapa huwezi kukata.
Na tumeona watu wanapovuka kutoka hapa kwenda sehemu nyingine wanatumia hii mikanda. Sasa sijajua labda siku mikanda ikikatika.
Hii mikanda ina sehemu maalum ambazo ziko hapo na ni special, inafunga sehemu karibu 4 za mwili wa binadamu, na tunaamini haziwezi zote zikakatika mara moja, na hata kama ikishakuwa tu tayari ina sehemu yote imekatika, haturuhusu tena huu mkanda utumike, hata ikiwa imekatika sehemu moja, kwa sababu inafunga upande huu wa mguu, inafunga upande huu wa bega, inafunga upande huu wa bega, inafunga upande huu wa miguu, lakini pia ina mkanda ambao unazunguka hapa. Huu mkanda ni mgumu kuliko mikanda ile inayofungwa kwenye magari.
Pamoja na kufahamu mengi kutoka kwa mtaalamu huyu, hatukuishia hapo. Tulikutana na watu waliofika katika kivutio hiki, nao wakawa na mengi ya kusimulia kwetu.
Mchezo huu ni mzuri na kwa mara ya kwanza mimi nilikuwa nimeogopa sana kwa sababu nilikuwa sijawahi, ni vitu ambavyo nilikuwa naona kwenye movies za kina Rambo, Chuck Norris. Lakini kwa mara ya kwanza nilipofika hapa, raundi ya kwanza, kiukweli asilimia 50-50 nilikuwa naogopa.
Nilipofika raundi ya kwanza nilitamani niendelee tena kuendelea kuruka, kwa sababu kuna kitu nilijifunza kwamba unajua kadri unavyozidi kupanda height kunakuwa kuna uoga fulani unakuwa nao. Sasa kupitia huu mchezo ile fear of height imeondoka kabisa. Kwa naona la tu. Kiukweli kiingilio sio kikwazo, kwa sababu mimi nina fan base wengi sana wanatamani wafike hapa na nimekuwa ninawaelekeza. Changamoto kubwa ni usafiri wa kuja huku tu, ila kiingilio ni kidogo. Kuna wengine washaambiwa mpaka 10,000 lakini wanasema tunaenda. Unaona? Mwingine anakuambia kama ni 10,000, nikamwambia jamani sio 10,000, kule ni hela ndogo tu. Sasa basi tutakuwa hata raundi 10 10.
Kwa kweli najisikia vizuri, japo kahofu kwa mbali kidogo, ila natumai itakuwa poa. Mchezo ni mzuri mzuri, na kwa mtoto wa kike kuogopa ni muhimu, kwa sababu unajua palivyokaa eneo lenyewe, lakini nadhani uko vizuri, hauna nani.
Ama kweli tembea ujionee. Calatoria imekutembeza wewe mtazamaji kujionea mengi uliokuwa uyafahamu yanayopatikana katika mkoa huu wa Iringa. Na hii tunaiita UoI TV Tulonge Kidigitali.